Wa kwanza kwa wilaya ya Kyerwa si wengine ni Alindas Transport and Oil Products Limited. Wafike kwa ajili ya kupokea zawadi yao.
Mtazamaji wa AKY Media popote pale ulipo, bila shaka umewasikia wananchi kile ambacho kimewasukuma kuhakikisha kwamba wanalipa kodi yao bila kusukumwa, bila kusumbuana na maofisa mbalimbali ambao wanakuwa kwenye mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Na hapa ninaye kiongozi kutoka wilaya mojawapo ambaye atajitambulisha majina na baada hapo atatueleza kitu gani ambacho amekiona wakati wafanyabiashara wanapokea hizi tuzo kutoka kwa mamlaka. Karibu mama.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Zaituni Abdalla Msofe, ni mkuu wa wilaya ya Kyerwa. Kwa ujumla wake, kwanza kabisa nipende kuishukuru serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kwa uongozi wake imara kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara. Tunaona sasa hivi kama tulivyotoka kwenye hafla hii, umeona makusanyo ya kodi yamezidi 100%. Ni kwamba wafanyabiashara sasa wamekuwa na mwitikio kutokana na kuwekewa mazingira wezeshi sasa na elimu inayoendelea kutolewa na TRA, lakini na uongozi wa mkoa na wilaya zote zilizopo kwa ujumla, tumekuwa tukihimiza kwa maana ya kwamba wananchi wapewe elimu ya umuhimu wa kulipa kodi. Kwa nini wananchi walipe kodi? Kwa sababu kuna faida nyingi. Kodi za nchi ndio tunazotegemea kwa ajili ya kutoa huduma za jamii. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakielimishwa zaidi, lakini pia mazingira yamewezeshwa zaidi, na hivyo wamekuwa na mwamko wa kulipa kodi. Utaona sasa kiwango tulichokadiriwa kukusanya tumekusanya zaidi ya 100%.
Kitu gani ambacho nawaeleza wale wafanyabiashara wa kule mipakani, hasasa tunaposema kwamba zidi kuhamasika kulipa kodi?
Wafanyabiashara wa mipakani kwa kweli tunaendelea kuwatoa elimu na kuwapa wito kwamba wanapokuwa wanafanya biashara za kutoa bidhaa nje au kupeleka nje, ni muhimu zaidi kuzingatia mapato ya serikali. Kwani tunapokuwa tunapeleka bidhaa nje bila kulipia ushuru au tunapoingiza bila kulipia ushuru au kodi ya serikali, tunapoteza mapato ambayo tunayategemea sana kama serikali kutoa na kuboresha huduma za kijamii. Kwa hiyo tunategemea sana, tunaendelea kutoa elimu na kuwapa wito wafanyabiashara wanaoingiza na kutoa bidhaa nje waendelee kulipa kodi ya serikali, kwani ni muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa TRA kwa namna ya pekee ambavyo wameweza kuandaa hafla hii na kuweza kuwapa tuzo wale wafanyabiashara ambao wamefanya vizuri katika ulipaji wa kodi. Hii itawahamasisha na wengine ambao walikuwa wanasuasua basi wapate moyo na wapate ari ya kuendelea kulipa kodi za serikali.
Naam, tunashukuru sana mtazamaji wa AKY Media. Ni mkuu wa wilaya ya Kyerwa Bi Zaituni Msofe ambaye ametueleza kwamba wafanyabiashara wa kule mpakani, hii ni wakati sasa wa kugeukia kwenye swala zima la kulipa kodi. Lakini pia ametoa shukrani kwa mamlaka ya mapato Tanzania TRA kuhakikisha kwamba wanazidi kutoa elimu, wamehamasisha watu, wamelipa kodi na tumefikia lengo au